Sasa leo nimemwalika hapa mdau, yeye ni mdau kwa maana ya kwamba na yeye ni mpenzi wa michezo na amekuwa akiifuatilia michezo na akishiriki katika michezo kwa nyanja katika nyanja tofauti tofauti, katika nyanja tofauti tofauti. Yeye ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Concept Group, anaitwa Clans Mwantepele ambaye ni digital media consultant na maalum anakuja kutoa elimu kwa wanamichezo ambavyo wanaweza wakatumia digital platform kujinufaisha kimapato. Clans, habari za asubuhi.
Ndio. Anashukuru sana.
Imenibidi kutoa maelezo marefu ili ku create attention ya mtazamaji kwa sababu hili ni eneo muhimu sana linalohusu maslahi.
Kabisa. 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 Kabisa.
Japo ni elimu unakwenda kuitoa kwa kumlenga mwanamichezo, lakini pia kuna watu wengine wataitoa nufaisha elimu hii.
Ndio.
Kwa muktasari tu nataka kujua Concept Group inajishughulisha na nini kwa faida ya mtazamaji. Kwanza, concept introduction.
Okay, nashukuru sana. Ya, kwa majina ulivyonitambulisha naitwa Clans Mwantepele, ndio mkurugenzi mtendaji wa Concept Group. Na Concept Group ni kampuni ambayo sisi tulianza kama ni consultant firm ambayo tulikuwa tukijihusisha zaidi na masuala ya mahusiano kwa umma au public relations wanasema, vile vile masuala ya masoko, marketing and digital marketing na vile vile kutengeneza vikaragosi au animations. Kwa hiyo ni kampuni ambayo kwa sasa tuna miaka zaidi ya 9 toka tumefungua kampuni yetu, lakini kwa sasa inaitwa Concept Group. Zamani tulikuwa inaitwa Concept Advertisement, lakini sasa ni Concept Group ambayo ina makampuni zaidi ya 6 chini yake, subsidiary companies ambazo kwa sasa tupo kwenye real estate, tupo kwenye insurance, tupo kwenye aviation, tupo kwenye agribusiness na teknolojia. Kwa hiyo ni kampuni ambayo kwa sasa inaendelea kukua na tuna kampuni hapa, tuna ofisi hapa Tanzania, lakini tuna ofisi nyingine Kenya pamoja na Nigeria pamoja na Dubai. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imeanzishwa na Watanzania na ni vijana, lakini nashukuru kwa sasa imeweza kukua kwa kiasi kubwa sana.
Sawa. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na we mwenyewe kwako binafsi wakati upo kijana mdogo katika level ya shule ulicheza?
Ndio. Yes, mimi nilikuwa ni mpenzi sana wa kuangalia mpira, football, lakini vile vile nilifanikiwa kucheza basketball. Lakini katika uelewa wangu na wa michezo na nini, nimekuwa nikimfuatilia jinsi gani ambavyo watu wanaweza kutengeneza faida katika michezo.
Okay.
Katika level ambayo nilikuwa kiongozi wa sekondari, nilikuwa katika mmoja viongozi wa michezo na burudani, na nilikuwa nikihamasisha sana vipaji sana sana kwenye issue za michezo, lakini vile vipaji hata vya muziki na tasnia mbalimbali ya burudani.
Kwa maana unaipenda michezo.
Yes. Naipenda michezo na mpaka sasa ni mwanamichezo, japo sijaingia sana kwenye football na basketball, saizi nacheza golf na tennis.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na kwenye football unapenda timu gani?
Football mimi ni mwana Yanga kindakindaki, na timu hii nimeipenda miaka mingi, yani toka na ukua mdogo, kwa sababu familia yangu, mzazi wangu naye ni mwana Yanga, lakini baadhi ya ndugu marafiki ni wana Yanga, lakini timu ambayo kwa kiasi kubwa imekuwa ikinihamasisha toka nikiiona nikiwa mdogo. Kwa mpaka sasa nikifuatilia, lakini na nimefuatilia maendeleo mpaka sasa, ni timu ambayo inafanya kazi vizuri. Yes.
Sawa sawa. Vipi utakimbia kwenye fun run ya NBC Marathon?
Yes. Mimi ni mdau vile vile wa mbio, riadha, lakini ni mbio ambazo kwa sasa NBC Marathon imekuja na kitu kizuri sana kwa sababu zinalenga kuhamasisha jinsi gani ambavyo tunarudisha kwa jamii. Kampuni kama NBC, benki kubwa inarudisha kwa jamii, lakini vile vile inawagusa wamama ambao wanapata changamoto za uzazi. Ni kitu ambacho kinanihamasisha, lakini vile vile nimekuwa nikishiriki mbio nyingi ambazo kwa namna moja au nyingine zinahamasisha au zinarudisha ile inaitwa faida kwa jamii ambayo ilikuwa ikiwahudumia.
Sawa.
Yeah.
Twende kwenye mada yetu Clans.
Ndio.
Wanamichezo wanaonekana wapo nyuma kidogo kwenye kutumia digital platform kujiongezea kipato, au sio?
Ndio. Ndio.
Haijalishi unalipa kiasi gani. Tunaona wanamichezo wa kimataifa wanatumia peji zao kujiongezea kipato, umeona bwana.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini kwa hapa nchini iko tofauti, iko tofauti. Watu wote wanatumia peji zao kujiongezea fedha, lakini sijawahi kuona peji ya mwanamichezo ina advert, sijaona.
Kabisa, kabisa. Yes, kuna changamoto kubwa, japo kuna wengine ambao kuna wasanii kama wana michezo kama Bwana Samatta. Nadhani kutokana na exposure ya kukaa nje, lakini vivyo ni mtu ambaye alikuwa akitumia mitandao ya kijamii toka yuko hapa. Tukiwa tukimwona ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano mazuri na wapenzi wake kupitia mitandao ya kijamii, na ni watu walikuwa wakimfuatilia kwa sababu Mapenzi ya wanamichezo yanaanzia uwanjani, lakini vile vile kuna maisha baada ya uwanjani. Na ni kitu ambacho Watanzania au wanamichezo wa Kitanzania wamekuwa wakikosa, kwamba yeye anajua tu kwamba yeye watu watamfuatilia uwanjani basi, lakini kuna mtu ambaye anapenda afuatilie, ajue maisha yake kiujumla, anafanyaje, mazingira yake ya nyumbani au vitu baada ya mchezo anataka afanyaje. Lakini kuna Alphonce Simbu naye mmoja wa wanamichezo ambao wametumia mitandao ya kijamii kutengeneza platform kubwa. Lakini uzuri wa mitandao ya kijamii kwamba wewe unaweza kuwa Mtanzania lakini ukaonekana dunia nzima kupitia mitandao ya kijamii, kitu ambacho Watanzania wengi hawajui au wana michezo na wengi ambao mimi nilikuwa nikikutana nao. Nakumbuka ilikuwa miaka zaidi ya 5 iliyopita, nilikuwa na rafiki yangu nikasema kuna haja ya wao wasanii au wana michezo kuwasaidia, sababu wenyewe ni mtaalamu, yeye ni kazi yake ni kucheza mpira. Issue za kutengeneza maudhui ya mitandao ambayo yatafit na watazamaji wake au wadau wake ni kitu ambacho lazima mtaalamu awepo. Tunamwona kama Clatous Chama, mitandao ya kijamii inaenda vizuri, lakini nadhani kuna timu ipo nyuma. Sijajua kama ni yeye mwenyewe anafanya, lakini kwa maudhui ambayo anatengenezwa pale lazima kuna timu ambayo ni watu ambao wanajua bana, maudhui haya yanafaa kwa ajili ya muda huu, kwa sababu kuna watu wengine ambao watapenda kumuona zaidi ya uwanjani anafanya kitu gani. Kuna baadhi ya vitu vingine tu maisha yake kwa binafsi, familia yake na vitu kama hivyo, lakini lazima yeye mwenyewe aone ni mtu ambaye anajua kutengeneza maudhui ambayo yanafiti kutokana na mahitaji yake. Lakini tukiona wana michezo wakubwa, ukiona hata watu wanaofuatiliwa zaidi mitandaoni wana michezo, tunamwona Cristiano Ronaldo, tunamwona Neymar,
Mbappe,
tunamwona Chris nani yule mtu wa Messi, Lionel Messi, tuna watu wa NBA hawa wakina LeBron James.
Messi, LeBron James.
Ni wanamichezo wakubwa sana ambao kwenye golf vivyo kuna cricket, kuna jamaa mmoja kutoka India ni mtu anayefuatiliwa zaidi kwenye cricket dunia nzima. Ni watu ambao wanaingiza fedha nyingi. Ukiona hata kipindi cha kombe la dunia, Lionel Messi pamoja na Ronaldo walitengeneza tangazo. Lile tangazo tulivyoenda mitandaoni ilikuwa viral. Yani ni tangazo ambalo dunia nzima ilisimama kujua kitu gani ambacho kinakuja. Na ni biashara ambao wale waliotangaza walikuwa wanatangaza biashara ya Louis Vuitton, ile ni zile fashion mabegi yao na vitu kama hivyo. Ni biashara ambayo ilifanya biashara vizuri zaidi kwa sababu na ile influence ya hao jamaa. Kwa sababu Ronaldo tu mwenyewe akifanya tangazo ni bei ghali sana. Yani kuweka tangazo kwenye page yake ni zaidi ya mshahara wake labda mwaka mzima. Kwa sababu yeye tayari ameshatengeneza value na hataki kuwa na matangazo mengi kwa sababu page yake itachafuka. Yaani kama ingekuwa kama anaruhusu ana red card ambayo kila mtu anaweza kuweka tangazo, page yake kila siku ingekuwa imetangazwa. Kwa hiyo tayari ana niche market, tayari anajua watu gani ambao atawatangazia, lakini kingine ni aina gani ya bidhaa ambazo anatangaza, sio bidhaa yote ametangaza. Kwa hiyo tangazo asingeza brand. Kwa hata kampuni inapotaka kufanya tangazo na yeye lazima ifanye evaluation, iangalie je, sisi tuna fit pale, lakini budget yetu tuna fit, lakini vile vile audience yetu iko pale. Ni changamoto ambao watu wengi wakiwa wanafanya hizi influencer marketing, tunasema influencer marketing ambayo unafanya masoko kupitia watu ambao wana ushawishi. Lazima ujue huyu mtu, kwa mfano BinZubeiry, wewe upo kwenye michezo. Kwa hiyo bidhaa yote ya michezo wewe kwako itakufit. Mtu akitaka kutangaza bidhaa, labda ni kampuni inajihusisha na betting kwa mfano, labda ni kampuni ambayo inajihusisha labda na udhamini wa michezo, ni kampuni inajihusisha na uuzaji wa vifaa vya michezo, au ni kampuni ambayo inakuza yani issue yote ambayo ipo kwenye tasnia au ecosystem ya michezo kwako itakufaa. Kwa sababu wewe ni mdau ambao unakutana na michezo, lakini vile vile ni watu ambao unajua this is the right audience ambao unakutana nao.
Tunawasaidiaje hao wana michezo kuwafikia mmoja mmoja? Labda ni mtihani, kutoa elimu haikuta sehemu fulani, labda ni mtihani, lakini kuna taasisi ambazo zinafanya nao kazi.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa mfano, umesema wewe ni mwananchi, umewahi jaribu kusema nataka niongee na Engineer Hersi pale anipe fursa nikutane na wachezaji wake group senior na hizi youth teams, niwape elimu hii.
Kabisa. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Au labda useme uende kwenye Football Federation ukamuone katibu pale Wilfred Kidao Kidao, nataka wachezaji wa national team level zote kutana nao tuwape elimu hii in any way kupitia kwenye na hiyo platform yako na wewe pia.
Ndio, ndio. Okay. Kwa level ambayo ninayo na majukumu ambayo ninayo, nashukuru kwamba nimeweza kuwafikia watu wengi. Kwa sasa nimekuwa nikipata nafasi ya kutoa lecture kama guest lecture kwenye baadhi ya vyuo. Kwa mfano wiki mbili zilizopita nilikuwa Mzumbe University, lakini wiki iliyopita nilikuwa University of Dar es Salaam, lakini nishazunguka zaidi ya vyuo 9 hapa nchini, lakini sio vyuo tu. Mimi mwenyewe kupitia platform zangu nilikuwa nikitoa hizo elimu, lakini nimekuwa nikikutana na taasisi mbalimbali sana sana za wanahabari. Kwa mfano mimi ni katibu wa Bloggers Tanzania, Tanzania Bloggers Network, ni katibu wa bloggers, lakini kupitia hiyo platform yetu nimekuwa nikiwasaidia hata wa bloggers kuingiza kipato. So wengi wanaanzisha blogs, wewe mwenyewe ni mwana blogger wa muda mrefu, umejua changamoto jinsi gani ambavyo hawa wana blog wanaweza kuingiza kipato kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mtu anaanzisha blog, labda yeye anapenda michezo, lakini hajui jinsi gani ambavyo anaweza kaingiza fedha kupitia ile platform yake. Unakuta ana influence kubwa sana, lakini fedha anayopata ni ndogo sana, au hata matangazo anayopata ni matangazo, bwana BinZubeiry bado tusaidie kupush kitu, lakini yani ni kwamba wenyewe hawajajitambua. Kwa hiyo lakini malengo yangu kwa sasa kweli nashukuru jana vivyo nimekutana na Ali Mayai, tulikuwa kwenye event moja ambayo hizi benki zilikuwa wanafungua mfuko wa kuwakopesha wasanii. Ni kitu ambacho hata kwa wanamichezo najua kimekosekana kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikutana naye nikajiintroduce kwa sababu nisije kukutana naye na nikajiintroduce kwamba mimi nafanya kitu gani na nitaomba appointment kukutana naye kwa sababu yeye ni mkurugenzi wa michezo. Nadhani itakuwa ni sehemu ya kwanza yeye kumuona.
Ya kuanzia.
Lakini timu kama Yanga, kama ulivyosema, mimi ni mwana Yanga, nimekuwa nikishirikiana baadhi ya digital department kama kina Alikamwe na ile ni marafiki zangu. Kwa hiyo nikiwa na ushauri natoa, kwa sababu unajua wenyewe wameamua kutumia in-house, kwamba wameajiri vijana wako pale na wanafanya kazi vizuri.
Ndio.
Ukiangalia katika timu za Yanga na Simba ni timu ambazo zinafuatiliwa sana Afrika. Yaani hata platform zake zina engagement kubwa na ukiangalia hata nchi nyingine zinajifunza kupitia kwetu. Kwa hiyo, lakini pale ambapo tunapata maoni kwamba kuna changamoto zimetokea, kuna vitu ambavyo vinatakiwa kufanya, lakini kuna njia kubwa wenyewe kama digital department ya kwa mfano Yanga au Simba wanatengeneza maudhui, lakini sisi kama wataalamu tutakuja kuwasaidia jinsi gani ambavyo wanaweza ka monetize, jinsi gani ambavyo wanaweza kupata fedha kupitia ile mitandao ya kijamii kama taasisi, lakini vile vile kwa mchezaji mmoja mmoja.
Sawa sawa.
Kwa mfano labda mchezaji wa Yanga mmoja mmoja, ni kitu ambacho tunategemea kwamba tutaweza kushirikiana na viongozi, lakini sisi kama Concept tunatengeneza platform ambayo mwezi huu wa 8 tutauzindua, ambayo hii itasaidia uelewa mpana wa jinsi gani ambavyo watu sasa hizi tunaingia kwenye masuala ya mabadiliko ya kiteknolojia, digital transformation. Umesikia kuhusu artificial intelligence. Ina athari kubwa sana kwenye michezo vile vile, sio athari kwa michezo tu, yani kwenye kila kitu ambacho tunakifanya. This time huwe itafika kipindi ambacho watu hawatatakiwa kwenda uwanja wa Taifa kuangalia mpira. Anakaa tu nyumbani kwake, labda yupo Tegeta, anakaa Boko, Goba, anaweka tu ile virtual reality. Kuna miwani fulani ambayo unaivaa, nadhani ushaiona ile virtual reality ambayo unaona ule mpira kama upo uwanjani. Yaani unakuwa kama wewe upo ndani ya uwanja. This time kuna issue ya hizi vifaa ambavyo vinawekwa kwenye baadhi ya viwanja kudetect movement za wachezaji kwamba kusiwe na fraud au kama zile labda kama kuna makosa ambayo refa hajayaona kupitia vifaa anaviona. Lakini kuna baadhi ya saa ambazo zinasaidia, zote zinatumia teknolojia. Sasa hizi Watanzania wenzetu watafika vipi kuzijua hivi vitu? Kwa sisi kama Concept tumefungua hiyo platform, ndio tupo kwenye maboresho ya mwisho, lakini vile kuangalia soko la Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni platform kama academy ambayo kwa kila mmoja wapo, wewe kama mwandishi wa habari kupitia platform yetu utajifunza jinsi gani ambavyo unaweza kutumia hii mitandao ya kijamii kujiingizia kipato, lakini kujua this time unasikia kuhusu blockchain technology. Ipo katika michezo, lakini jinsi gani ambavyo itakufiti wewe lazima ujifunze. Kwa hiyo yani mabadiliko haya yote ya teknolojia na maathari zake katika mazingira yetu ya kijamii, lakini katika taasisi zetu mbalimbali, tutajitahidi kuangalia jinsi gani elimu hii inawafikia Watanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Clans, nikushukuru sana, muda wetu na wenyewe sio rafiki, lakini umetoa elimu nzuri sana upande wa wanamichezo, maana hao ndio wavuja jasho ambao mwisho wa siku ajira yao iko limited by muda.
Nashukuru sana. Ndio. Ndio. Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Akifika miaka 30 anaambiwa bwana, ushaikuwa babu, umezeeka.
Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo itakuwa vema sana katika eneo hilo pia ukiweza kusaidia kwa juhudi ambazo tayari umekwisha zianzisha.
Kabisa. Ndio.
Nikushukuru tena kwa mara nyingine Clans, na tutakutana tena nafikiri wiki ijayo juu ya NBC Marathon.
Nashukuru sana. NBC Marathon kabisa.
Naam, ilikuwa na Clans Mwantepele huyo CEO wa Concept Group ambaye amekuja kutoa elimu yake juu ya namna ambavyo wanamichezo wanaweza kunufaika na hizo digital platform.